Tukiendelea na sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la Ndoa Iliyonitoa Machozi. Niendelee tu kuwakumbusha kuwa simulizi hii ni ya uhalisia na ya kweli iliyomtokea dada yetu Amanda. Tujikumbushe sehemu ilipoishia. Amanda alikitoa kile kikaratasi na kumpa mdogo wake ambaye alikifungua na kukisoma. Karatasi ile ilikuwa imeandikwa kwa maneno machache sana, tena kwa herufi kubwa. Basi Diana alimsomea dada yake ile karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa Ndoa ya Mashaka inaendelea. Basi mshereheshaji akaendelea na taratibu za sherehe na kufanya Diana na Amanda waachane kidogo. Halafu Diana alirudi kukaa alipokuwa amekaa mwanzo. Ila alikuwa na mawazo mengi sana. Yaani alijiuliza maswali mfululizo bila ya kuwa na majibu kabisa. Kwa nini yule mwanamke aliye sana? Na nani aliyemwalika? Na kwa nini aseme kuwa ni ndoa ya mashaka? Alijiuliza sana. Ila mawazo yake alikatishwa na Baraka akiwa ameongozana na rafiki yake. Maana walikuja kukaa pale pale alipokuwa amekaa Diana, na inaonyesha ndio kwanza walikuwa wamefika kwenye sherehe. Basi Diana akawauliza, mbona mmechelewa hivyo Baraka? Amani, mambo shemegi yangu. Kuna mahali tulikuwa tumepitia Diana, na ndiyo maana nilitaka kadi, sababu nilijua tu tutachelewa. Kisha Amani naye alimsalimia Diana na kuendelea na maongezi mengine, huku Baraka naye akiita mhudumu na kuanza kunywa pombe. Na hivi zilikuwa bia za bure. Basi Baraka alizinywa kwa wingi, na kwa vile Diana alimpenda sana Baraka, kwa hivyo hakuweza hata kumzuia kulewa. Basi Baraka na rafiki yake Amani walijiachia haswa, hadi muda wa kwenda kuchukua chakula ulipofika, walikuwa wamekunywa vya kutosha. Diana naye alikuwa akimwangalia tu Baraka kwa furaha yake. Yaani Diana yeye kumuona Baraka ni furaha tupu na si vinginevyo. Muda wa chakula ulifika, ila bado Amanda hakuwa na raha kabisa, kiasi ambacho Peter alitamani kujua ni nini kinamtatiza. Basi wakaenda kuchukua chakula na kukaa kwa ajili ya kula. Kisha mumewe Peter akamuuliza tena Amanda, au sababu hujanizoea Amanda? Mbona umekuwa na mawazo hivyo ghafla, wakati kuolewa ni ndoto ya kila mwanamke katika ulimwengu? Sasa badala ya kuwa na furaha Amanda, unakuwa na mawazo jamani. Hamna Peter, mimi nipo sawa. Amanda, naomba ufurahi. Kwanza kumbuka leo ndiyo siku yetu ya kwanza. Yaani ndiyo siku ambayo mimi na wewe tutaenda kufurahia mapenzi yetu. Kwa nini unakuwa na mawazo mke wangu? Naomba uondoe mawazo basi. Hebu tabasamu nikuone. Maana mwenye wako huo naupenda sana, ndiyo unazidi kunichanganya kabisa. Basi pale Amanda alitabasamu, maana alisifiwa. Kwa hiyo kidogo alijihisi afadhali. Kisha Peter akaendelea kumwambia, Halafu unajua kitu kingine kilichokufanya usichangamke Amanda, unakijua? Hapana, sikijui mume wangu. Tatizo unakunywa juisi na soda tu tangu tuingie ukumbini. Kunywa kidogo na bia mke wangu. Peter, sijawahi kunywa bia mimi. Amanda, au unaogopa kauli za wale wanaosema kuwa mwanamke mlevi hapendezi? Mimi ndiyo mume wako na ninahitaji unywe Amanda. Ngoja nikuchanganyie na soda ili ujaribu. Basi walipomaliza kula pale, Peter alimchanganyia Amanda soda na bia na akawa anakunywa taratibu huku akilazimisha furaha. Ila mwisho wa siku mawazo ya Amanda alipotea kabisa na kujikuta akichangamka kupita maelezo. Na mpaka muda wa zawadi unafika na kuondoka pale ukumbini, alikuwa amechangamka na aliondoka na mume wake kwa heshima zote. Basi ukumbini pale walibaki watu wakiendelea kunywa na kucheza mpaka pale sherehe ilipoisha kabisa. Ila kuna wanakamati walimuita Diana pembeni na kumkabidhi 100,000 ambayo ilibaki kwenye kamati yao. Diana, hakuna wa kuondoka na hizi pesa. Bora wewe uende nazo kwenu, halafu tukija kwenye kikao utaziwakilisha. Sawa, hakuna tatizo. Hawakuwa na shaka, kwani Diana naye alikuwa ni miongoni mwa watu kwenye ile sherehe. Na pia alikuwa ni mdogo wa bibi harusi. Kwa upande mkubwa, sherehe ile iliratibiwa upande wa kikeni. Na alichokifanya Peter yeye ni kuweka tu pesa yake ndani ya sherehe ya kamati. Ila sherehe kubwa ilikuwa upande wa kikeni. Basi Diana akaweka zile pesa vizuri na kuagana nao, ili akifika kwao amkabidhi mama yake. Kumbe wakati anakabidhiwa ile hela, Baraka alikuwa anamuona. Baraka alikunywa zake bia za kutosha tu. Wakati anataka kuondoka, akamuita Diana ili waondoke wote. Baraka, nyumbani lazima wataniulizia. Kwa hiyo natakaje yani? Mimi nimelewa hivi nikalale mwenyewe, ni haki hiyo? Haya basi Baraka, tuondoke. Kwa hiyo Baraka na Diana wakaondoka na kuelekea kwenye nyumba za kulala wageni, ambapo Amani rafiki yake Baraka aliwaacha hapo na kuondoka peke yake. Basi Baraka alikodi chumba kimojawapo na kumtaka Diana ndiyo akilipie. Na kwa vile hela alikuwa nayo hakujiuliza sana, kwani alitoa 10,000 pale na kulipia chumba, kisha wakaingia ndani na kufanya kilichowapeleka. Basi Diana alilala na Baraka na kulipokucha kujiandaa kwa kurudi nyumbani kwao. Basi akamshtua Baraka na kuwa waondoke, ila Baraka alidai kuwa anahitaji kulala zaidi kidogo na hawezi kuondoka mapema vile. Baraka: basi sawa, ngoja mimi niende, maana nyumbani lazima tu watakuwa wananiulizia. Sawa, ila Diana, niachie hela ya supu, si unajua jana nimelewa sana. Jamani Baraka, jamani nini? Kwani hela huna Diana? Mimi sina hela ndiyo. Si unajua mambo ya sherehe jamani. Yameniendesha kichwa Baraka, mimi sina hela sasa hivi. Sasa itakuwaje? Unaniacha hapa niumbuke?
Au kitu gani Diana? Hivi unanipenda kweli wewe? Yaani hapo Diana hakutaka kabisa kumuona Baraka aseme kuwa hampendi. Basi akatoa 10,000 kwenye zile hela na akampa Baraka. Hii hela haitoshi Diana jamani, niongezee 10,000 nyingine. Baraka, sina hela. Haunipendi Diana. Basi Diana akatoa 10,000 nyingine tena na kumwongezea Baraka, kisha akamuaga. Ambapo Baraka aliinuka na kumbusu. Halafu Diana akaondoka pale kwenye nyumba ya kulala wageni na kuelekea kwao. Sasa Amanda kwa mumewe Peter walikaa sasa na kuongea na kubadilishana mawazo, maana mambo ya sherehe yalikuwa yameshakwisha na kulishakucha tayari. Amanda, umeonaje usiku wa jana wa mimi na wewe? Maana ndio usiku wetu wa kwanza. Je, umeufurahia? Nimeufurahia ndio. Ila mbona ulikuwa unalalamika kuwa unaumia? Ah, ni kawaida yetu wanawake. Nizoee tu mume wangu. Sawa. Ila kwa upande wangu nimefurahia sana. Kwanza nimepata mke mzuri ndani na nje. Yaani ni bahati kubwa sana kwangu. Nimefurahia mno. Ukiingia kwenye moyo wangu muda huu na kuona jinsi gani nakupenda, basi utajiona kuwa ni mwanamke mwenye bahati kuliko wanawake wote hapa duniani. Hata hivyo nina bahati sana. Unajua kuna wengine wanatafuta ndoa usiku na mchana, ila wewe kwa muda mfupi tu tumefahamiana. Unajua mimi nilijua na wewe ni wale wale, na nikajua ninavyokuambia kama unanipenda uje kwetu ufanye taratibu ili unioe, nikajua tu utaniacha. Ndani ya wiki hiyo hiyo umekuja nyumbani ukajitambulisha, mara ndoa ikapangwa. Na jana ikafanyika kweli. Kiukweli nimefurahi sana. Ila ngoja nikuulize kitu mke wangu. Niulize. Kuna wale marafiki zako ulisema kuwa ni rafiki zako wakubwa sana, mbona jana sijawaona? Unajua hata mimi bado najiuliza kwa nini hawakufika. Labda niwapigie niwaulize ni kwa nini hawajaja. Basi Peter akampa Amanda simu yake ili apigie rafiki zake. Kwa hiyo Amanda alitumia simu ya Peter kuwapigia rafiki zake. Na wa kwanza kabisa kumpigia alikuwa ni Aisha. Maana alitaka ajue ni kwa nini Aisha hakuhudhuria sherehe na kwa nini hakupeleka kadi kwa Ana. Maana anakumbuka mara ya mwisho Diana alimfuata na kumwambia kuwa Ana hakupata kadi. Basi Aisha alipokea simu, kisha Amanda alianza kuongea naye. Hello Aisha, ni Amanda hapa naongea. Aisha, una tabia mbaya kwa kweli, sijapenda kabisa. Yaani wewe kukosa kwenye harusi yangu jamani, ndio rafiki gani huo? Amanda, ungeuliza kwanza kuwa chanzo ni nini na kwa nini sijafika ndio uanze kunilaumu. Kwa nini hujaja? Na vipi Ana, mbona hukumpelekea kadi yake? Amanda, sikia nakwambia. Kwanza jua hili, katika watu wasiokuwa na akili ni mdogo wako Diana. Yaani sijui akili zake zikoje jamani.
Kafanyaje kwani? Siku ile wakati tunaongea ndani na nikasema kuwa majina ya Baraka ni matapeli, kumbe Diana alitusikia nje. Nilipotoka tu ndio akaanza kunisema. Ikabidi nimuombe msamaha pale. Nikajua yameisha. Kumbe Diana ameenda kumwambia yule bwana wake chizi Baraka. Yaani nakaribia tu kufika nyumbani, Baraka huyo mbele yangu. Sasa sina hili wala lile, kaniuliza, nimewahi kukutapeli nini? Nikawa sina jibu. Akanipiga mtama. Yaani nilianguka chini kama mzigo na vitu vyangu vyote vilimwagika. Nilipojaribu kuinuka, akanipiga tena mtama kwa kweli. Amanda, nilichanganikiwa kama unavyomjua yule shemegi yako alivyo na nguvu. Yaani nilivyobahatika tu kuondoka pale, nilikimbia hata nyuma sikugeuka. Kuja kutahamaki nyumbani,